Tunaenda kumwagiza waziri afike hapa. Hatuombi. Biashara ya kuomba chama haina. Tumeelewana vizuri? Na atakapotia miguu na mimi mtaniona msela wenu niko hapa.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea wilaya ya Kahama, jimbo ni Ushetu. Ni katika uchaguzi mdogo wa bunge baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Elias Kwandikwa kufariki dunia mwezi Agosti mwaka 2021. Jimbo hili limetangaza kuwepo kwa uchaguzi mdogo ambao utafanyika tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 2021. Ni kampeni zinaendelea na hapa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu mkuu wa Umoja wa Vijana UVCCM Kenani Kihongosi amemwelekeza Waziri wa Madini Dotto Biteko kufuatilia na kushughulikia leseni za wachimbaji ambazo hazijajibiwa baada ya kutuma maombi ya leseni. Akizungumza wakati wa kumnadi mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia CCM Emmanuel Cherehani katika eneo la wachimbaji wadogo la Mwabomba lililoko jimbo la Ushetu, amesema kuna maombi zaidi ya 30 ambayo yalitumwa na tayari 18 ndizo zimeruhusiwa kuendelea na uchimbaji. Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo hilo Emmanuel Cherehani ameahidi kushughulikia wachimbaji wadogo wapate maeneo kwa ajili ya uchimbaji. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Na nimeambiwa kuna watu hapa waliomba leseni takriban 30 na kitu, zimekuja leseni 18 tu. Sasa mniachie hilo, mimi nitawasiliana na waziri wa madini afike hapa akamilishe hizo leseni zilizobaki, kwa sababu tumeambiwa zilishatolewa zikabaki chache, si ndio? Wataona namna ya kufanya. Cherehani, wewe ndiye wa hawa, wewe umekuwa unaiongoza KAKU, chama cha ushirika, ukapandisha bei ya pamba. Shida za wachimba madini ziishe hapa, manyanyaso yaishe hapa. Njoo uwasikilize wachimba madini. Wachimba madini mpo hapa? Wachimbaji mpo? Naambiwa na soko la madini hapa hakuna. Uongo kweli? Cherehani, umeona hiyo? Sasa tutaongea na mheshimiwa mbunge hapa, mkimchagua, wawasiliane na wizara inayohusika na mambo ya madini inayoongozwa na Dotto Biteko mheshimiwa. Lakini tutamshauri na mheshimiwa rais, hapa pana fedha, kama fedha ipo wajenge soko la madini hapa kama maeneo mengine. Nimeambiwa hapa kwamba wapo wataalamu wa afya, wauguzi wa zahanati hapa, kwanza hawana lugha nzuri kwa wagonjwa, hasa kina mama, kwamba mama anaenda pale anaumwa, mama ni mjamzito, anajibiwa kama mtu anamjibu kichaa fulani hivi. Sasa waambieni dawa yao inachemka siku sio nyingi. Cherehani, ukishinda la kwanza anza na hao watu kwa haraka bila kuchelewesha muda.
Ndugu zangu, kazi yenu tarehe 9 ni kufanyaje? Na ninawahakikishia kwenye zahanati yenu naweka namba yangu ya simu. Ole wao wanaotesa wananchi wangu. Ukiona umeenda na mgonjwa, wameenda wazee wangu kwenye madirisha yao kutibiwa, hawatibiwi, dawa kila siku hazipo, nenda kona kidogo, washa waya, piga kwa mbunge, afu tobano bagobi bali hohoi. Matatizo ya Mwabomba sihitaji kuyaandika kwenye karatasi, kwa sababu mimi nimekuwa mchimbaji hapa kwa muda mrefu, na bahati mbaya shimo langu lilichimbwa, kumbe kuna eneo la wakanifukuza. Halafu sasa naenda kuwa mbunge. Naenda kuwa nani? Eneo hili lote nitasimamia wananchi wagawiwe maeneo ya kuchimba. Lakini hiyo haitoshi. Serikali ya Mama Samia imetoa fedha kwa ajili ya kuwakopesha wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kuendesha uchumi wao, waweze kuendesha machimbo yao. Hili nitaenda kulisimamia. Wananchi hawa wameshaomba leseni, zinaletwa kwa kusuasua, waziri yupo, ofisi ya madini ipo, halafu haishughulikii matatizo ya wananchi. Nitafuatilia mguu kwa mguu zilipo dokumenti zenu mlizoomba, nihakikishe waziri wa madini namleta hapa na kuwakabidhi leseni zenu.
Matatizo yote ya wachimbaji mimi nayafahamu, na Cherehani mimi ninavyomfahamu alikuwa kiongozi wa ushirika wa KAKU. KAKU ilikuwa imekufa Kahama, akaifufua. Wale wanaolima pamba wanajua mwaka huu ameweza kununua pamba kwa bei ya juu na akalipa mpaka ruzuku. Naamini ni kiongozi aliye bora, mchague Peter Cherehani. Naomba mikono juu.
Nina ilani, mmeiona ilani ya uchaguzi? Kitabu hiki naomba nikukabidhi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ninamkabidhi ilani hii Cherehani. Hii ilani imebeba matarajio yenu. Maswala ya barabara yapo humu ndani, umeme upo humu ndani, zahanati, vituo vya afya mgombea alivyovisema vipo humu ndani. Sasa niwaambie, Mheshimiwa mbunge hapa anayeomba kura amesema, mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa Jumuiya ya Vijana wa CCM, ni mjumbe wa secretariat ambaye nawakilisha vijana wote mawazo yao kwenye secretariat ya CCM. Hili ombi alilolisema mgombea wetu, na sisi tutamuagiza, hatumuombi, tunaenda kumwagiza waziri afike hapa, hatuombi. Biashara ya kuomba chama haina. Tumeelewana vizuri? Na atakapotia miguu na mimi mtaniona msela wenu niko hapa. Kwa hiyo nyie tulieni, mpeni kura huyu kijana mahiri hapa. Tarehe ngapi? 9. Alafu muone mambo kama ya waki moto pale. Natamani nione mikono yenu miwili juu kwa rais wetu, aone wananchi wa hapa mnampenda. Naomba mikono miwili juu, nyosha juu namna hii. Twende Samia Cherehani, Samia Cherehani, ongeza spidi. Samia Cherehani, Samia Cherehani, Samia Cherehani, Mama Samia oye! Cherehani oye! DJ dondosha ngoma hapo kwanza. Hapo vipi? Hip hop inazidi grow, ina maana haiwezi dead. Nazi drop hizi flow sigiz kama Hemed. Music naipenda maujanja ki supernova street washanita clever, that's why I'm taking over. Lengo haina maana iwapo ijakamilika, simseme alokwama iwapo nayo hujafika. Inatakiwa usome hata kama ni mtoto wa mjini, harakati kajerome, in fact nakupa mimi uongozi wa mama vijana mnakula bata hodhi bila ya kodhi, Cherehani ndio mpango we. DJ mkata kwanza.